Ya Murkomen.
Asante sana Mheshimiwa PS, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, His Excellency Musalia Mudavadi, waheshimiwa wenzangu wenye wako hapa, ndugu yetu Dr. Yuda Komora ambaye ametusanya siku ya leo, tumekuja kusherekea na familia yake, ndugu na dada kutoka Tana River County, amjambo. Amjambo tena Tana River. Tana River hoye. Tana River hoye. Nimefurahi sana kurudi tena hapa Tana River na nitakuwa mfupi wa maneno kwa sababu mkubwa wetu yuko hapa, Prime Cabinet Secretary. Nitasema tu kwa ufupi sana. Kwanza ni kupongeza mwenyekiti ndugu yetu Komora kwa kutuzwa cheo hii na Mheshimiwa Rais kupitia ile njia ya inaitwa constitutional process, and I want to say congratulations. Muko na kijana amesoma sana, amekula vitabu vyote, amefanya ile ya professional, amefanya pia kazi. Yeye is an accomplished human resource officer. Amepitia na ni mtu bottom up, ameanzia chini kukuja juu, sio mtu amepeperushwa tu, amepelekwa haraka. Kwa hivyo ako na tajriba, ako na elimu, ako na uwezo na ako pia na demeanor. Ni mtu ukimwangalia ni kiongozi. Yeah? Hata, unajua kiongozi hata mambo ikiwa mbaya ana smile. Nasema ndugu yangu tutamaliza hii maneno. Kwa hivyo mimi nataka kumpongeza sana, nimpongeze mke wake na watoto wake. Mimi kama kiongozi najua ya kwamba ndio mtu afike sehemu yenye huyu ndugu yetu amefika, inagharamia familia, pia kijiji, pia shule, manduku, marafiki, na ndio sisi wote tumekuja hapa kusherekea ndugu yetu. Pia nakuambia pongezi sana. Siku ile tukiwa hapa tukilaunch sub county ya Darasa, ilikuwa ni siku ya maombi. Mliomba sana. Mliomba, yani mliomba sana. Hata nilipofika Nairobi, kabla sijafanya kitu chochote, nikaenda kumwambia rais, maombi ya Tana River ndio hiyo. Na najua kwamba nyinyi wote mliomba. Viongozi wenu walisumbua rais, walisumbua Prime Cabinet Secretary, walisumbua Deputy President, na nyinyi wote mlifanya hivyo kwa sababu mlikuwa mnakusudia kupata kiongozi wa kutoka sehemu hii, kama mzee wetu wa zamani ule Fares Kwindwa ambaye nikiwa mtoto mdogo tulikuwa tunamsikia kwa habari kila wakati. Na nimefurahi pia kwa sababu mmekuja kusherekea na kushukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inasema na nadhani Quran pia ni hivyo, kama vile Mheshimiwa Roba alisema, usiposhukuru kwa yale kidogo huwezi shukuru hata ukipewa mingi. Kwa hivyo kwa sababu ya shukurani yenu, hiyo shukurani yenu inafungua milango. Hata rais mwenye amelimbikiziwa shukurani nyingi, sasa akipata shukurani zenu kupitia Prime Cabinet Secretary leo, atawafikiria kesho akijua kwamba wale watu wa Tana River wakisaidiwa wanashukuru, na kwa hivyo tuongezee kwa sababu ya shukurani yao. Kwa hivyo ningependa kuwapongeza kwa hiyo sana. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, nilikuja hii kaunti ya Tana River, tumejadiliana kwa mambo ya ambayo yanahusu Tana River County, tumejadiliana kuhusu mambo ya usalama katika Tana River County. Kuna mambo kadha ambayo tutaandika kwa ripoti yetu ya jukwaa la usalama inayohusikana haswa na mahitaji ya askari pamoja na administrative officer wanafanya kazi hapa. Hawa watu wanasema kwamba strength ya police kwa hapa iko chini, na tukifanya recruitment ambayo inakuja, IG aliwaambia ya kwamba tutafanya balancing kuhakikisha kwamba wamepata askari ya kutosha kufanya kazi sehemu hii. Watu wa Tana River walisema hawataki askari watumwe hapa kama ni discipline, watumwe hapa kama wamekuja kufanya kazi. Sio mtu akifanya makosa kwingine anamwambia umerushiwa Tana River. Lazima askari anakuja hapa, anakuja anajua kikazi. Pia tuliambiwa kwamba kitu moja ambayo inaumiza morali ya police officers ni police officer kufanya sehemu moja miaka yote, afanye hapa miaka 10, miaka 20 akifanya operations. Wakasema kwamba wananchi na pamoja na polisi wetu wakasema tunataka timed transfers Kuhakikisha mtu akifanya operational area 3 years aende pia sehemu nyingine, ndio iongezee morale ya police officers. IG tayari is working on the transfer na anangojea tu hii recruitment kisha tufanye balancing, ndio Wakenya wakuwe wana rotate na tuangalie mahitaji mengine ambayo wao walisema. Tunajua Mheshimiwa Rais tayari alifanya kupitia ile task force aliweka, ameongeza mshahara ya police officer wetu mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, imebaki mwaka kesho kumalizia wale wako chini kuinua mishahara yao. Pia shida ambayo wako nayo ni mambo ya housing, na Mheshimiwa Rais amesema kwa mambo ya housing 17,000 houses itajengwa ya kusaidia police officers wetu katika nchi mzima, na hiyo program imeanza. Pia tumesema kwamba shida kubwa nyingine ni mambo ya mobility, mambo ya vehicles. Sehemu maofisa wengi wa ngao, wa prisons, wa police hawana gari ya kutosha katika sehemu hii. Ile procurement inaendelea kutoa magari. Tumesema katika wizara ya kwamba tutaweka priority sehemu kama Tana River na northern part of the country because these are marginalized areas and it's covering a very vast area katika nchi yetu. Pia nimeketi chini na wabunge wetu, tumekubaliana kupitia CDF tutaendelea, na nataka kushukuru Mheshimiwa Wario amejenga facilities kwa hii constituency kupitia CDF ambayo imesaidia administrative officers na police. Nimeomba wabunge wetu wote tupitie kupitia CDF tujenge police stations zenye ziko za kisasa na administrative offices ya kisasa. Tusaidiane pamoja ndio hizo offices zisaidie maofisa wetu kufanya kazi kwa environment ambayo inafaa. Pia mmesema kwamba mnataka tuongezewe police stations kwa sababu ya distance, na hiyo already we are analyzing kupitia ile tulikuja hapa kwa jukwaa la usalama. Pia Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa ile shida tulikuwa nayo. Unajua hawa watu wa marginalized areas hapa Tana River, huko Northeastern, sehemu hizi zote wanasumbuka sana kwa sababu hawana ID. Na unajua wale wanasiasa, na nimeshangaa hata ule mwenye alifanya kazi mbele yangu katika wizara, nilifikiria ako na akili kidogo, anaweza kutumia ile alipata kutoka wizara. Ajue ya kwamba sehemu hii imetengwa kwa miaka mingi, na kuna wananchi sehemu hii walichoka na vetting, wakiambiwa kuja next month, kwa sababu vetting inafanyika once a month. Ukienda vetting this month usipate DO hayuko, ameenda safari, unapotea, unaenda kufuata ng'ombe, unarudi after 6 months, unaenda vetting, unaambiwa ofisi imefungwa, unarudi tena unaambiwa ukuje na mama yako, na we ni mtu miaka 50, 60. Sasa unauliza mama yako ako wapi? Hawa watu wamekuwa marginalized na wengi wao hawana ID, hawapati pesa ya wazee, hawapati kujiregister SHA, hawapati maendeleo ya mambo ya housing na mambo mengine mengi. So ID isiingie ukasumba tu kwa wale wanasiasa wako huko nje ambao sasa wamepotea kwa sababu wameona mwelekeo yao imeisha, uanze kupigana na marginalized areas ambayo wametengwa miaka mingi, na President William Ruto is trying to bring them back to the fold ili kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanapata IDs. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais mwaka jana alitoa ile extra vetting ya border counties, na sio North peke yake, sio Coast peke yake, ni Kenya mzima. Kuna watu walikuwa wanaumia huko Busia, kuna watu walikuwa wanaumia Siaya, huko Migori, huku Narok, ukikuja Kajiado, uende Taita Taveta, uende Kwale, urudi Lamu, kuja hapa Tana River, ukiingia Garissa, Wajir, huko Mandera, Marsabit, Turkana, ukuje West Pokot mpaka Trans Nzoia, mpaka Bungoma. So tusiangalie tu ati kwa sababu sehemu hii is very marginalized, atuangalie hata Trans Nzoia pia walikuwa wanapitia shida kama hiyo. This problem was affecting many parts of the country, and removal of vetting is to equalize the people of Kenya to be treated equally under the Constitution of Kenya. So don't look at it from only political angles. Na Mheshimiwa Rais alipotoa hiyo tukiwa Wajir mwaka jana, mwaka huu, I'm sure February this year, alifuatanisha na kuondoa ile 300 shillings ilikuwa inalipwa ndio uchukue ID. Sasa kuchukua ID mara ya kwanza ni bure kabisa 100%. Wiki 2 iliyopita Mheshimiwa Rais ameangalia tena, amesema ile pesa 1000 ilikuwa inalipwa to replace your ID yenye imepotea imeondolewa. Sasa kusema ukweli, kama wewe unachukua ID mara ya kwanza ama unataka ya replacement, sasa unapata bure.
Kwa sababu Mheshimiwa Rais anaona kwamba kuna watu wengi hawata afford hiyo 300 shillings, hiyo 1000 shillings ya mambo ya IDs. Kwa hivyo nataka kuwashua watu wa Tana River, hiyo mambo ya ID sasa tumeenda hata mbele. Tumeleta machines inaitwa live capture machines yenye inaweza pelekwa kuzungushwa penye watu wanafanya malishoni, penye wanaishi, penye wanakaa, wapelekewe wachukue ID hapo. Hiyo machine ya live capture machine iko na battery ya 8 hours na iko na battery mbili. Hiyo ya 8 hours ikiisha, ingine inaongezwa. Sasa registrar pamoja na chief pamoja na fingerprints officer wakiingia tu kwa bodaboda, wameweka mashine hapa nyuma, wanaweza zunguka kwa kijiji wa register watu wakuje wapate ID zao. And I want to tell those critics of this government who feel threatened because of the policy of equalizing the country using the national ID, ensuring that every citizen can get national ID, that you have seen nothing yet. We will go the extra mile to make sure the people of Kenya, regardless of their area they come from, are treated equally and they get the services they deserve. Because Wakenya wanafaa kusaidiwa vile wanataka. Ile administrative units mumeomba, sub-counties, locations, na all the other administrative units we are working on, and I can assure you we will deal with those issues so that nyinyi mmepata ikuwe sawa. Mimi sina wasiwasi na ndugu yangu huyu Komora na IG pamoja na National Police Service pamoja na the Commission. Kuna kesi kidogo imepelekwa kotini, lakini sina wasiwasi na hawa. Tumeketi na hawa, tuko na mpango ya jinsi tutafanya kazi pamoja, tutatafuta njia ya kisheria kumalizana na hiyo kesi, na naamini kwamba kwa siku zijazo, kwa siku chache zijazo, tutaanza ile process ya kurecruit vijana wetu wapate kazi. Nilipokuwa sehemu hii, ni ukweli yale ndugu yangu Olekina amesema, Wakenya waliniambia kwamba tulete chini kidogo ile qualification ya wale ambao wanapelekwa kufanya polisi kwa sehemu hii. Na ni ukweli kwamba affirmative action lazima itumiwe kwa sehemu ambazo ziko marginalized, ndio tupate vijana wa sehemu hii. Na sio hiyo peke yake, pia commission pamoja na National Police Service tumeambia waende extra mile, waangalie ile jamii ndogo ndogo hawana mtu kwa polisi ambao hawajaandikwa, wapewe pia nafasi ya kuandikwa directly, kusema leteni kabila hii, leteni kabila hii ndogo, hii kabila hii ndogo, mpaka Kenya National Police Service na National Public Service ya Kenya ilete wa Kenya pamoja, because it's our responsibility to make sure that we bring Kenyans together. And the IG aliambiwa pia, na hiyo ndio tunaenda kufanya kwa promotions ya police pia, angalia watu wa kutoka jamii kama hii ya Tana River, ndogo ndogo waende juu. Mwingine akuwe county police commander, mwingine akuwe regional police commander. Niliambiwa pia niangalie pamoja na Public Service Commission, tukuwe na county commissioner mtu ya kutoka hapa, tukuwe na mtu sub county commissioner, assistant county commissioner, kwa sababu sisi ni watu tunazingatia haki za Wakenya, haswa wale wamewachwa nyuma miaka mingi. Na mimi Governor Roba akiwa governor siku hiyo ambaye ni senator, anajua wakati Tana River na northern part of the country walitaka kunyang'anywa pesa nikiwa senate, nilikaa ngumu, nilisimama kwa meza na nikaambia speaker, don't sacrifice Kenya. Sisi ni watu tunajua kwamba we must bring Kenya together, and we are not doing it for politics, we are doing it because it's the right thing. These people wanahitaji haki zao, sio kwa sababu tunatafuta kura, ni kwa sababu uongozi umepewa kufanya kazi hiyo. Kwa sababu hiyo, Prime Cabinet Secretary, sitaki kusema mambo mengi sana. Ninajua kwamba kuna mambo mengi. Hii county tumesema, Your Excellency, tufanyie affirmative action. If you go to the headquarters yao, they have the worst county commissioner's office in the entire republic. Huyo county commissioner yao anakaa kwa mabati, ofisi yake ni mabati. Na hiyo alifukuza DC, sasa DC anakaa hapo nje. And we have already put the money in place. Tumetangaza tayari, contractor atakuja atujenge a very modern office yenye itasaidia kufanya kazi hapa Tana River. So tutahakikisha kwamba Tana River imepelekwa mbele. Nimesikia maneno yenye viongozi wamesema hapa. Nyinyi watu wa Tana River, nawaomba tusipigane kwa misingi ya kikabila ama misingi ya mimi ni pastoralist, huyu mwingine ni farmer. Mweke amani vile mmeweka. Kaeni na wale wazee. Umesikia vile wazee wamewaleka nyinyi pamoja, weke hao wazee pamoja. Na sisi kwa policy yenye tunapeleka cabinet soon, Your Excellency Prime Cabinet Secretary will bring to you so that you work on it and take it to the cabinet. Hawa wazee pia tunataka kuangalia village elders, tutaangalia kwa njia gani kuwa facilitate kwa ile kazi wanafanyia wananchi kwa dunia hii. Na mkae pamoja. Mimi nataka viongozi wakae pamoja. Hata kama mnatofautiana kwa kuomba kura, tukae pamoja. Si namna hiyo? Mheshimiwa Governor, unajua sitaki nikikuja Tana River saa yote na kupigia kelele. Wewe ni rafiki yangu, tumeongea. Wewe pia ni governor, ni kama unajisahau wewe ni governor. Kila wakati viongozi wa national government, hata rais akikuja hapa, wewe unakuja hapa unaongea tu national government haijafanya, national government haijafanya, national. Si wewe useme yako kidogo, uambie hawa umewafanyia nini kazi hao. Yeah? Sema at least neno moja umefanya hapa na pale. Number 2, wewe unasema hii Tana River imewachwa nyuma na unasema maendeleo iko chini. Kama uongozi ni kama hii yako ya kupiga piga kelele, si hao watu watakaa nyuma sana. Tuko na broad based government. Mheshimiwa Prime Minister ambaye ni Raila Odinga, ambaye ni party leader yao, anakaa chini na Mheshimiwa Rais. Wanapanga maendeleo. Tangu tuanze broad based government, mimi naona Governor Wanga anakuja hapo, mimi naona Governor Khalifa anakaa na rais, mimi naona Governor wa Mombasa anakaa na rais, wanapanga wanasema tuongeze barabara hapa, tufanye hospitali hapa, tufanye nini. Nikiona wewe kelele, huu wapi kelele? Rais akikuja hapa kelele. My friend, let me tell you something. The reason why some areas of Kenya are underdeveloped is because of leadership. And if you want Tana River isonge mbele, wewe unge... Let me ask you, Governor, wewe ukiongea vile uliongea hapa mbele ya Prime Cabinet Secretary wetu, bila heshima yoyote yenye umempatia, akifika Nairobi anafikiria nini kuhusu uongozi wako? Huh? You see, heshima sio utumwa. Ama namna gani? Ni vizuri kuonyesha heshima. Viongozi wa all Prime Cabinet Secretary amekuja, hii function ya ndugu yetu Yuda Komora, ameleta marafiki zake, unakuja kupigia hawa kelele. Si wewe uite mkutano yako ndio upige kelele, sisi hatutakuja. Hatutakuja hapa. Kwa hivyo kitu ya maana, ama namna gani watu wa Tana River? Hata kama sisi ni watu ya ng'ombe, si namna hiyo? Wakati unachunga ng'ombe na ngamia, ndio ukamue hiyo ng'ombe, unapiga piga. Si unapeleka kwa malishoni kidogo, unapapasa, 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 alafu unakamua. Ama namna gani? Hii gavana yenu mnipatie nipeleke semina kidogo ndio asinge mbele, asonge mbele. Kwa hayo na mengi, sitaki kusema kupita hapo, nimeshikwa na wakati. Ninawaomba sana kwa heshima, nitarudi tena, si namna hiyo? Nitakuja ile mchango ya wamama, nitarudi hapa. Nitarudi. Nataka kushukuru Governor Khalifa hapa. Nilikuwa na yeye kwake. Amejenga huyu Governor Roba alipokuwa Governor Mandera, amejenga airstrip 6 na ni governor. Ka national government tumejenga moja. Na juzi huyu Governor Khalifa amenituma, amesema mwambie rais nijengee airport moja, na rais amesema sawa, atajenga airport moja huko Mandera. So hiyo ni kazi yenye tunaweza fanya pamoja tukiendelea mbele. Nitarudi tufanye ile mchango ya wamama, tufanye maendeleo, kufungua sub county, kufanya mambo mengi vile inawezekana. Huyu Prime Cabinet Secretary wetu, kama sio yeye, mimi ni kijana mdogo, kama sio yeye akuwe ni mtu, mimi nanyenyekea mbele yake. Nikiwa cabinet ananiambia wakati nilikuwa na Moi ilikuwa inafanywa hivi, tukakuja na Kibaki hivi, na anatuelekeza sisi kama mawaziri haswa tuliingia cabinet mara ya kwanza. He is a gentleman of Kenyan politics. Mimi nilikuwa naambia watu wa Vihiga huko nilipokuwa huko na Kakamega, mtu akikosana na Musalia, pengine wewe uende upime akili yako wewe mwenyewe, kwa sababu yeye ni mpenda watu, ni mtu mtumishi, anasaidia rais, anatusaidia kwa kupanga maendeleo ya kusonga mbele. Na I'm very happy that ukiona dimina yake na huyu kijana yenu ni kama wanaendana pamoja. Huyu Yuda Komora akikaa na Musalia namna hiyo vile anakaa, alafu rais akiwa pale akiongoza, huyu mtu wenu atasonga songa, bado atasonga mbele. Kwa hivyo nawashukuru. Ni sasa nafasi yangu kumkaribisha Prime Cabinet Secretary His Excellency Musalia Mudavadi awasalimie.